Ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Dr. Stergomena Tax ameipongeza na kuishukuru kampuni ya mabasi ya Classic Coach kwa uamuzi wake wa kizalendo wa kukubali kuonesha filamu ya The Royal Tour iliyotafsiriwa kwa lugha ya Kifaransa katika mabasi yake yanayofanya shughuli za kusafirisha abiria nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Pongezi hizo amezitoa wakati wa hafla fupi ya uzinduzi wa uoneshaji wa filamu hiyo iliyofanyika jijini Kinshasa kwenye viwanja vya ubalozi wa Tanzania mnamo tarehe 17 Machi mwaka 2023 na kuhudhuriwa na wageni mbalimbali wakiwemo maafisa wa ubalozi wa Tanzania na wawakilishi wa kampuni hiyo.
Lakini pamoja na kwamba serikali inafungua milango, tuwashukuru wafanyabiashara wote, wawekezaji wote wanaotumia fursa hii. Na hapa tunaona mfano wa hii kampuni ya mabasi ya Classic Coach ambayo kwa kuunga mkono juhudi za serikali imekubali bila kutoa gharama yoyote kutumia mabasi yake 50 kutangaza filamu la Royal Tour kwa lugha ambayo inaeleweka kwa wananchi wa hapa. Na mabasi haya hayabebi wananchi wa DRC peke yake, yanawabeba Watanzania, yanawabeba raia wengine kutoka nchi jirani. Kwa hiyo tunatangaza DRC, lakini tunatangaza nje ya mipaka ya DRC.
Mheshimiwa Dr. Tax amempongeza Balozi wa Tanzania nchini DRC Mheshimiwa Said Mshana na timu yake kwa kufanikisha jambo hilo muhimu na la kupigiwa mfano. Amesema Balozi Mshana ana mwaka mmoja tangu ateuliwe na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kushika wadhifa huo, lakini katika kipindi hicho kifupi amefanikisha mambo mengi makubwa na muhimu, likiwemo la kuishawishi kampuni ya Classic yenye mabasi 50 inayotoa huduma ya usafiri wa abiria katika miji mbalimbali ya DRC ikiwemo Kinshasa na Lubumbashi kutangaza filamu hiyo bila malipo. Ameongeza kuwa mabasi ya kampuni hiyo inayomilikiwa na Mtanzania Bwana Amir Abdalla anayeishi Lubumbashi, mabasi hayo hayatumiwi na Wakongo pekee bali yanatumiwa pia na raia wa nchi nyingine. Hivyo ni fursa nzuri ya kutangaza Tanzania na fursa za uwekezaji, biashara pamoja na utalii ili kutimiza azma ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kuvutia watalii milioni 5 na mapato ya dola za Marekani bilioni 6 ifikapo mwaka 2025.
Hayo, kwa hiyo nimeifungua film muda kidogo, Mheshimiwa Balozi, ambayo itaoneshwa katika haya mabasi 50. Si kitu kidogo, mabasi 50 yanachukua watu wengi sana, lakini kama nilivyosema iwe chachu ya wengine sasa kuona kwamba kuna njia mbalimbali, kuna ubunifu mbalimbali ambao unaweza kutumika ili kuiletea maendeleo nchi yetu. Na kwa kuleta maendeleo nchini kwetu, unapokuza uchumi unajifungulia fursa hata we mwenyewe kama sekta binafsi, fursa zaidi.
Aidha, Waziri Tax ametoa wito kwa makampuni mengine na sekta binafsi kwa ujumla zijitokeze kushirikiana na serikali katika jitihada za kukuza uchumi, ikiwa ni pamoja na kuchangamkia fursa za uwekezaji zinazopatikana nchini Tanzania. Waziri Tax alihitimisha hotuba yake kwa kueleza kuwa hafla hiyo ya uzinduzi ni sehemu ya kusherehekea miaka miwili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tokea aapishwe kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwezi Machi mwaka 2021, ambapo mafanikio mengi yamepatikana katika kipindi hicho cha uongozi wake.
Lakini kipekee, na pengine hili hamkulifikiria, kesho kutwa tarehe 19 Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anafikisha miaka miwili tangu aliposhika usukani wa kuongoza taifa letu. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kusherehekea miaka miwili ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika muda mchache amefanya mambo mengi makubwa, na hili la Royal Tour ilikuwa ni miongoni mwa mambo ya mwanzo aliyoanza nayo, na wote mmeshuhudia kwamba Royal Tour imeleta mafanikio makubwa kiasi gani na kuchangia kwa kiasi gani katika sekta zingine za uchumi.